Katikati mwa Mali. Siku ya Jumatano, maafisa wa jeshi na polisi walizungumzia kwa sharti la kutotajwa majina, walisema wanajeshi wasiopungua 12 walikufa. Mali iko katika lindi la mgogoro wa kiusalama uliodumu kwa takriban miaka 11 uliosababishwa na uasi wa eneo la kaskazini ambalo uliibuka na kuwa uasi kamili wa wanamgambo wa itikadi kali za Kiislamu. Maelfu ya watu wamekufa na mamia ya maelfu wamekimbia makazi yao, na ukosefu wa maridhiano ndani ya jeshi ulichochea mapinduzi mnamo Agosti mwaka 2020. Uasi huo ulienea hadi nchi jirani za Niger na Burkina Faso mwaka 2015 na kufuatiwa na mashambulizi ya hapa na pale katika nchi za kusini kando ya ghuba ya Guinea. Huku haya yakijiri, serikali ya Burkina Faso imesema kwamba mkuu wa kanda ya Afrika Magharibi ameiunga mkono Burkina Faso chini ya miezi 5 baada ya uasi uliochochewa na wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu.